Karibu tena katika darasa la mahusiano, na leo naongea na wewe mama ambaye upo katika ndoa. Kina mama wengi wamekuwa wakilalamika kwamba waume zetu sasa hivi wanachepuka, wanatusaliti, yani mwanamume hatulii na mwanamke mmoja, na imefika hatua mwisho wa siku naye anaona bora tu akachepuke au avunje ndoa na vitu vya namna hiyo. Lakini ukija kuangalia kiini ni nini, utakuja kugundua kwamba ndani ya ndoa hizo tendo la ndoa halifanyiki vile ambavyo inatakiwa. Na hasa hasa kina mama wanafanya makosa kubwa sana asubuhi pale. Unamwacha mmeo anaamka na kutazama, anajiandaa kwenda kazini hadi anaondoka. Hiki kitendo huwa kinaharibu ndoa za watu wengi sana. Usikubali hata siku moja mme wako akaondoka asubuhi akiwa na nguvu zake kabisa ziko imara. Hilo ni kosa. Hilo ni kosa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu atashawishika sana sana sana. Yaani nyakati za asubuhi ni nyakati nzuri kwanza za kushiriki tendo la ndoa, lakini kina mama huwa wanakuwa wavivu sana. Kazi za usiku zimemchosha hapa na pale, majukumu, akiamka asubuhi anaona usinisumbue mimi, anageuka pembeni. Mwanamume anaenda anajiandaa, anaenda zake kazini. Sasa nini madhara yake? Madhara yake ni kwamba mwanamume huyu ataondoka na hisia, ataondoka na nguvu, ataondoka na hamu, hamu ambayo kama kule kazini atapata mtu yeyote wa kumshawishi, ni mwanamume ni dhaifu sana. Mwanamume siku zote ni dhaifu, na kwa udhaifu huo anaweza akajikuta ameingia katika mahusiano mengine ambayo sio ya kutarajia. Kwa hiyo kina mama, hebu simameni katika nafasi zenu katika ndoa zenu, ili mradi muweze kuepukana na hii michepuko ambayo inaweza kuzuilika. Ni haki yake mwanamume kupewa tendo la ndoa, na ukimnyima maana yake hata kisheria mtu huyo anaweza akakushtaki kwamba mke wangu ameninyima haki yangu ya ndoa. Ile ni haki yake kama zilivyo haki nyingine, na kama ni haki yake, maana yake usimpangie kwamba sasa mimi na wewe tutakuwa tunafanya usiku saa 2 tu, asubuhi hapana, au hapana ukirudi mchana sitaki. No, ni haki yake muda wowote anapohitajia kula chakula hiko, basi mpatie ale chakula, tena mpatie kwa furaha na kwa uwezo wote. Hii itamjenga kwanza kuamini yuko sehemu salama, anapendwa. Lakini mbali na hivyo itamfanya aanze kuondokana na yale mawazo ya kipuuzi ambayo kesho yanaweza akaleta michepuko kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa sababu kama utamruhusu aende kwenye pilika zake akiwa na hisia, anaweza akajikuta automatically ameingia katika penzi lingine au ameshawishiwa na binti fulani akafanya uzinifu. Kwa hiyo malipo ya uzinifu huo ambao utakaofanyika pale, na wewe mama wa ndani utaupata. Kwa nini? Kwa sababu lilikuwa ni jukumu lako kumtimizia hitaji lake la kimwili ili mradi aweze kuondokana na msongo wa kihisia. Lakini sasa kama umeshindwa kufanya hivyo, maana yake tayari unaenda kumtengenezea changamoto nyingine. Kwa hiyo tunakumbushana wale ambao tupo katika ndoa, basi ndoa ni tendo la ndoa. Unaposikia sehemu yoyote kuna ndoa, basi ni tendo la ndoa. Linapofanyika vizuri tendo hili na wote mkaridhika, basi ndoa hiyo huwa inakuwa na furaha, heshima ndani yake, unyenyekevu, utii na uaminifu, vyote vinapatikana ndani ya ndoa hiyo. Lakini linapokosekana au kufanyika tendo hili kimasihara, kama jinsi ambavyo wengine sasa hivi wanafanya, inafika hatua mwanamke anampangia ratiba mume wake, au anafanya au anashiriki tendo lakini mawazo yake yako sehemu nyingine. Yaani anatembea na mkeo, unalala na mkeo, hayupo kabisa katika lile eneo la tukio. Kwa unafanya tu au anakupa tu, hebu bwana maliza mimi nipumzike zangu. Kitendo hiki siku akikutana na mwanamke ambaye anajua kukea, kubeba hisia zake, kumtuliza vizuri, ndugu yangu, utaenda kuloga, utaenda kufanyaje, Utahangaika kwa waganga kila aina kwa kusema kwamba mume wangu amewekewa dawa, lakini kumbe hamna, hakuna dawa yoyote, bali amekutana na fundi wa mapenzi ambaye anatuliza hisia zake. Kwa hiyo kina mama, badilikeni katika hili. Mnapoingia katika ndoa, mfahamu mme ana vyakula viwili. Kuna chakula ambacho unamlisha mdomoni na kuna hiko chakula ambacho unatakiwa umpatie ili mradi aweze kutuliza hisia zake. Unapokosa au unapomkosesha hisia, I mean chakula hiko, matokeo yake utakuja kuyaona hapo hapo. Unaweza ukaletewa michepuko, kuletewa michepuko, watakuja watoto wa nje ya ndoa. Kila siku utakuwa ni mtu wa kumlalamikia kwamba kwa nini hauniheshimu, kwa nini unanisaliti. Jibu ni moja, ni kwa sababu hautimizi wajibu wako kama mke na hautoi haki yake ya ndoa. Kwa kusema hayo, wakubadilika badilikeni, wakusema hebu ngoja nione kwanza, sawa, lakini ndoa yako itakapoanza kuharibika ni wewe utakayekuwa wa kwanza kuanza kuhangaika, kutafuta washauri, waganga, sijui wafanyaje, na mwisho wa siku hautapata majibu mazuri, badala yake ndoa yako itakuwa imeharibika. Asanteni na niwatakie wakati mwema.